Asante sana kwa ambaye unazidi kuipa nguvu Mtika Spoti, izidi kutaradadi mjini na kunawiri kila itwapo leo. Kama hujasubscribe unaweza ukafanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri. Na kumbuka kabisa hii ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari za michezo na burudani zenye uhakika tofauti na sehemu nyingine yoyote ile. Sasa bwana, leo mimi nakuletea mambo sita usiyoyafahamu kuhusu CEO wa Young Africans ambaye amewahi kudumu tena katika klabu ya Simba, Bwana Senzo Mbatha Mazingiza ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo. Na kuletea mambo sita usiyoyafahamu kuhusu yeye. Kwa mambo sita usiyoyafahamu kuhusu yeye, mwanadamu huyu ambaye ana kismati kabisa, ana bahati na makombe katika vilabu mbalimbali ambavyo ameweza kuvitumikia. Jambo la kwanza usilolifahamu kuhusu Senzo Mbatha ni mzaliwa wa Afrika Kusini ambaye amezaliwa Mei 11 mwaka 1979 na akiwa ni mbobezi wa soka na kwa sasa ana miaka 44 tangu kuzaliwa kwake. Jambo la pili usilolifahamu kuhusu Senzo Mbatha Mazingiza ni kwamba safari yake ya soka ilianzia huko Afrika Kusini mwaka 2000 ambapo aliweza kuajiriwa kama mkurugenzi mkuu wa timu ya soka ya chuo kikuu cha Pretoria hadi mwaka 2004. Hapo ndo CV yake ya soka ambako tunaweza kuambiwa kwamba iliweza kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2004 katika chuo kikuu cha Pretoria. Na mwaka 2004 aliajiriwa na klabu ya Bay United FC kuwa CEO kutoka mwaka 2004 hadi mwaka 2008. Kama umeshaona ameajiriwa kutoka mwaka 2004 hadi mwaka 2008. Jambo la nne ni Senzo umaarufu wake kwenye soka ulianza baada ya kuteuliwa kuwa mwenyekiti au makamu mwenyekiti wa kombe la dunia FIFA ambapo lilichezwa mwaka 2010 kule nchini Afrika ya Kusini, ambapo kama tunakumbuka fainali yake iliweza kutamatika kwa Hispania kuibuka na ubingwa dhidi ya Uholanzi Netherlands kwa kutinga hatua ya fainali kabisa za mwisho. Hapo ndo umaarufu wa Senzo Mbatha Mazingiza uliweza kuanzia. Jambo la tano kuhusu Senzo Mbatha Mazingiza ni kwamba baada ya kuachana sasa na mambo ya kombe la dunia, klabu ya Orlando Pirates ilifanikiwa kupata saini yake mnamo mwaka 2011 ambako mwaka uliofuata walifanikiwa kutoa taji la ligi kuu ya nchini Afrika ya Kusini, Premier League ya kule ambako sasa inadhaminiwa na DStv, na waliweza kupata kombe hilo baada ya kukaa misimu mingi bila kupata kombe hilo. Kwa hilo hapa latuthibitishia kwamba Senzo Mbatha Mazingiza ni afisa mtendaji mkuu na mwanadamu mwenye kismati cha soka na kombe na makombe katika bara la Afrika. Jambo la sita ni kwamba klabu ya Platinum FC ilimwajiri kuwa CEO wa klabu hiyo mwaka 2013, na mwaka huu huo alihakikishia kutoa ubingwa wa MTN kwa kuwafunga tena Orlando Pirates. Mabosi wake wa zamani waliweza kuwatungua kama ilivyokuwa kwa Simba ambako waliweza kuwatungua ilikuwa ni ngao ya jamii tarehe 25 ambako ilikuwa ni mwaka jana katika ngao ya jamii goli lilofungwa na Fiston Mayele. Na baadaye tena aliwafunga Orlando Pirates na kutoa taji la Telkom, aliwafunga kwa jumla ya goli 3-2. Kwa hiyo hapo ni mafanikio makubwa ya Senzo Mbatha Mazingiza katika kunako ligi kuu ya soka ya vilabu mbalimbali ambavyo ameweza kuvitumikia katika bara la Afrika. Na baadaye sasa ndio aliweza kushifti na kuja huku Afrika ya Mashariki baada ya kuachana na klabu hiyo ya FC Platinum kwa mwaka 2017. Mwaka 2019 alitua Tanzania mazima na msimu wake wa kwanza tu ndani ya klabu ya Simba akafanikiwa kuwezesha klabu hiyo kupata taji la ligi kuu ya Vodacom Premier League kwa wakati huo pamoja na taji la FA. Aliweza kupata mataji mawili makubwa na ndani ya misimu michache ambayo amedumu kwenye klabu ya Simba ameweza kupata mataji manne ya ligi kuu, ngao ya jamii, FA pamoja na kufika hatua ya robo fainali ya kombe La ligi kombe la mabingwa, na baadaye sasa ndo akahamia kwenda kwenye klabu ya Young Africans, ambapo mwaka jana klabu ya Young Africans iliweza kumtambulisha kuwa ni kaimu afisa mtendaji mkuu, na mwaka huo huo alifanikiwa kutoa ngao ya jamii, na kwa sasa yupo mbioni kabisa kutoa taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League pamoja na kombe la FA endapo wakifanikiwa kuimfunga Coastal Union. Naomba uniandikie katika maoni yako hapo chini kwa haya mambo machache niliyokutajia kuhusu Senzo Mbatha Mazingiza. Unadhani Senzo Mbatha Mazingiza akiendelea kusalia katika klabu ya Young Africans itaendelea kupiga hatua moja kwenda nyingine katika michuano ya kimataifa barani Afrika, nikimaanisha CAF Champions League na CAF Confederation Cup, kufika hatua alizofika Simba za robo finali ama kufika mbele zaidi kufika hatua za nusu finali pamoja na kutoa ubingwa wa ligi kuu na kutoa ubingwa. Hayo ndio machache usiyofahamu kuhusu Senzo Mbatha Mazingiza. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini. Pia kama hujasubscribe naomba kufanya hivyo ili wa kwanza basi kupata taarifa zetu pindi zinapojiri. Kumbuka hii ni Mtika Sport na sehemu pekee ambayo unaweza ukapata taarifa mbalimbali za michezo.